Tunao ujumbe siku ya leo unasema nguvu ya msalaba. Halafu ujumbe mdogo unasema umuhimu wa kumjua Kristo au Bwana. Jambo la kwanza ambalo tunataka kujifunza jioni ya leo ni kujua kwa habari ya msalaba. Je, msalaba unawakilisha nini katika maisha yetu ya kila siku? Lakini jambo la pili ambalo tunalijua au tunahitaji kulifahamu, je, Yesu anaposema chukua au jitwike msalaba wako unifuate, anamaanisha nini? Je, msalaba unaotakiwa kuubeba kila siku na kumfuata Kristo ni upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kwa habari ya kujua msalaba. Msalaba ni nini? Msalaba ni mlango wa Roho Mtakatifu kuja katika maisha yetu, au ni njia ya Roho Mtakatifu kuja kwetu, na pasipo msalaba Roho Mtakatifu asingeweza kuja katika maisha yetu. Hivyo msalaba ni mlango au njia ya Roho Mtakatifu kuja kwetu. Maisha ya Mkristo ni ya ushindi kwa sababu tu ya msalaba. Pasipo msalaba hakuna ushindi. Hebu tufungue kitabu cha Yohana 12 tusome kuanzia mstari ule wa 20 tutakwenda mpaka wa 36. Yohana 12 mstari ule wa 20.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kanisani. Basi hao walikwenda kutoka Galilaya, wakamwomba wakisema, "Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu." Ndipo akaenda akamwambia Andrea, Filipo akamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, "Simoni Mwana wa Adamu, nami nawaambia, je, mnataka
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunawaona Wayunani wanataka kumuona Kristo, lakini tunamuona Kristo anajaribu kujifunua kwao ya kwamba inampasa atundikwe msalabani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kristo anajaribu kuwaambia mauti ambayo atakufa ili wao waweze kupokea. Na Mungu anapojaribu kuongea na Kristo, wao hawatambui kabisa. Wanasikia sauti ya ngurumo, lakini hawawezi kutafsiri sauti aliyokuwa anaiongea Mungu kwao. Ila Kristo aliweza kuelewa na kutambua nini Mungu anaongea ndani ya ile sauti. Ndipo anawaambia mlango pekee ambao nyinyi mtapokea roho ni mimi kwenda msalabani. Njia pekee ya nyinyi kupokea ukombozi ni mimi kutundikwa msalabani. Lakini wao hawaelewi. Wanafahamu kile kifungu au mstari unaomwambia kwamba Kristo ataishi milele. Kwa hiyo wanajua Kristo hawezi kufa. Lakini yeye anasema yanipasa nife ili kuukomboa ulimwengu. Kwa nini? Wakati Mungu anaumba mwanadamu, alimuumba akamweka duniani ili aweze kutawala pamoja naye. Lakini alipomuumba aliweka sheria ambazo mwanadamu alizivunja. Na baada ya kuzivunja alijikuta ameingia katika gereza la mauti. Na baada ya kuingia katika gereza la mauti, mwanadamu akawa mtumwa wa shetani, mtumwa wa dhambi. Hana namna ya kuchomoka. Na Mungu aliposhuka, cha kwanza alichinja. Toa sadaka, alichinja. Bwana Yesu asifiwe. Alichinja. Lakini pamoja na kuchinja hakuweza kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Kwa nini? Hawezi kujipinga na neno lake. Hivyo adui akapata nguvu za kushika mwanadamu aliyeko duniani na kumtawala. Tukakosa nafasi, tukakosa position ya kutumika na Mungu. Tukakosa position ya kutenda kama wana wa ufalme. Mungu anapanga plan namna gani ninamkomboa mwanadamu, namna gani ninatengeneza mpango wa kumfanya mwanadamu arudi katika position yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu damu aliyoimwaga ya mnyama haikusaidia kumrudisha mwanadamu kwenye position. Ilimpa neema tu ya kusikiwa maombi. Ilimpa tu neema ya kujibiwa maombi, lakini haikumpa neema ya kutoka katika dhambi. Kwa hiyo hata alipokuwa anawaambia watu wachinje kwa ajili ya kumtolea sadaka, ilikuwa ni kufunika dhambi na sio kuondoa dhambi. Mpango huu shetani alijua sasa hapa nimemweza Mungu, maana nimemnyang'anya mamlaka aliyokuwa nayo hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ili atende kazi hapa duniani anakuhitaji mwanadamu. Ndio maana alikuumba akasema tufanye mtu kwa mfano wetu ili atawale pamoja na sisi duniani. Kwa hiyo hakukuwa na njia mbadala ya kuweka mtu mwingine duniani kwa ajili ya kukomboa, kwa ajili ya kutenda kazi, kwa ajili ya kufanya kazi za ufalme wa Mungu zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo adui alipopata mlango wa kumkamata mwanadamu, maana alijua akianguka hapa nimemkamata na nimemfungia, huyu naondoka naye. Alijua kwamba ulimwengu wote ni wake sasa, akajiita mfalme wa dunia. Lakini Mungu anajaribu kutafuta mpango wa namna ya kumkomboa mwanadamu, mpango wa kurudi tena kufanya kazi na mwanadamu. Mpango huo ulifichwa kwenye mlango wa msalaba ambao adui hakuweza kuujua, ambao adui hakuweza kuutambua. Ndio maana hata wakati anampeleka msalabani kumsulubisha, alijua anamaliza, kumbe hajamaliza. Angejua kwamba ananyang'anywa haki yake, angejua kwamba mwanadamu anarudishwa kwenye position yake, asingeruhusu Yesu afe. Kristo anaposema kwamba katika ule mstari wa 35 anasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Yesu alipokuwa ameshuka duniani, alishuka kama nuru, alishuka kama Mungu. Wakati anaongea nao aliwaambia nuru ingalipo pamoja naye, manake yuko pale, lakini anasema muda kidogo haitakuwa pamoja na nini, lakini nendeni kwa sababu nuru mnayo. Kwa nini anasema nuru mnayo? Kwa sababu anajua akimaliza msalabani nuru itashuka kupitia Roho Mtakatifu, itakaa ndani ya mtu na huyo mtu atakuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo tunapoutazama msalaba tunatakiwa tuuangalie kama mlango pekee uliotupa neema ya kurudi kwenye position tuliyokuwa tumenyang'anywa. Na ndio maana Kristo aliposhinda mauti, cha kwanza alipaa akateka mateka, akarudisha kwa wanadamu. Kwa nini? Alikuwa anarudisha position ya mwanadamu ya kwanza, kwa sababu ukisoma ule mstari wa 28 anasema, Baba, ulitukuza jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Haleluya. Anawaambia, Mungu anamwambia nimelitukuza. Maana yake ni nini? Nimekuheshimisha na nitakuheshimisha tena. Hapa alikuwa anaongea utukufu wa kwanza aliyokuwa nao na utukufu wa pili atakaopewa baada ya kupewa kukaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo msalaba katika maisha yetu unatuongoza, unatusaidia, unatuonyesha namna gani tunastahili kuwa waaminifu mpaka kufa. Kama Yesu aliweza kuwa mwaminifu mpaka kufa, nasi tunapaswa kuwa waaminifu mpaka kufa. Wakati Yesu yuko duniani, alikuwa anafanya operation kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anatenda kazi kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake leo utamuona Galilaya, kesho utamuona Yerusalemu. Lakini alipokufa msalabani na kurudi mbinguni, anapatikana mahali pote. Kwa nini? Amerudi kwenye position ya kutawala katika roho. Wakati yuko hapa duniani alikuwa anatawala katika position mbili. Position katika roho, position katika mwili. Alikuwa anajifunua kwetu, anatuambia mlipaswa kuishi namna hii, mlipaswa kutembea namna hii. Ndio maana adui anapojaribu kumtazamisha, anapojaribu kumjaribu, bado anamwambia hutaweza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaijua kweli. Kwa hiyo ili uweze kuwa Mkristo uliye na ushindi, lazima ukubali kufa. Ili uweze kuzaa matunda na watu waone thamani yako na thamani ya Kristo ndani yako, lazima ukubali kubeba msalaba na kufa, ili matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane. Hebu tufungue Mathayo ile 10:34 hadi 39. Mathayo 10:34,
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la sikuja kuleta amani bali upanga.
30.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi tunatamani kuiona nafsi yetu? Ni mara ngapi tunashindwa kubeba msalaba? Ni mara ngapi tuko tayari kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda wazazi wetu, kuwapenda watoto wetu kuliko kumpenda Kristo? Msalaba lazima ubebe, na msalaba huwezi kuubeba kama hujakubali kufa. Ili mbegu iweze kuota lazima ife, ioze, ndio iote. Na ikiota ndipo inapozaa matunda. Hakuna mbegu ambayo inaweza kuota kabla haijafa.
Hauwezi kuwa mtumishi bora wa Kristo kama hujakubali kufa. Yesu anasema katika ule mstari wa 39, anasema mtu yoyote aipotezaye nafsi yake kwa ajili yake ataiona. Je, ni wangapi wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Wangapi wako tayari kusulubiwa kwa ajili ya Kristo? Wangapi wako tayari kuyaacha ya dunia kwa ajili ya Kristo? Wangapi wako tayari kupita kwenye majaribu kwa ajili ya Kristo? Ni wangapi? Wangapi wako tayari kuacha matendo ya mwili kwa ajili ya Kristo? Ni wangapi? Nafsi yako itakapoambatana na matendo ya mwili imepotea. Na nafsi yako itakapoambatana na matendo ya Roho i hai. Kwa sababu Roho anakupeleka kwa Kristo, anakufundisha Kristo, anakuelezea habari za Kristo. Lakini mwili utakuelezea habari za dunia hii, utakuelezea namna ya kupata mali, utakuelezea namna ya uhitaji, utakwambia sasa kuna njaa. Mwili utakuhubiria, utakwambia wewe sasa hivi ni maskini, unahitaji kuwa tajiri, hivyo nenda kwa mganga wa kienyeji. Mwili uko tayari kukwambia umechoka, usiende kanisani. Mwili uko tayari kukwambia kaa utulie kwa sababu uko salama. Mwili uko tayari kukutazamisha umchukie jirani yako, umseme vibaya ndugu yako. Mwili uko tayari kukuongoza kwenye chuki. Mwili, kwa sababu mwili ndio unapata hizo hisia. Unahitaji kufa mwili. Mwili unahitaji kufa ili uyafanye ya Kristo. Na huko ndiko kubeba msalaba kwa Mkristo. Watu wengi hawataki kulipa gharama. Kwa nini? Wanaogopa kufa. Wanaogopa kubeba gharama. Mtu anaambiwa kufunga, anaona shida kwa ajili ya Bwana. Anaona shida. Kwa nini? Mwili unamhudumia, mwili unamhubiri. Na huku kufunga si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya roho wako. Mtu unamwambia njoo kanisani, anahisi kwamba akija kanisani anakuja kwa ajili ya mtu mwingine, lakini anasahau ni kwa ajili yake. Mtu anaambiwa aje kwenye maombi, hataki kuja kwenye maombi kwa sababu mwili unamhudumia, mwili unahubiri. Mtu hataki kulipa gharama. Njia pekee ya kupokea nguvu za Mungu, ya kupata mamlaka, ya kushinda vishawishi, ni lazima ukubali kubeba msalaba. Ukitaka kumtumikia Mungu na kuheshimiwa Na Mungu akuheshimu kama baba, na Kristo akuheshimu, na hata malaika wakutii, lazima ukubali kubeba msalaba. Heshima haiji bure, inakuja kwa sababu umekubali kubeba msalaba. Na ndivyo Kristo anasema katika ile Yohana 12:26 ambayo tumesoma, ya kwamba ukitaka kunitumikia na kuheshimiwa na Baba, lazima ufuate maisha ya Kristo, lazima ukubali kubeba msalaba. Haleluya.